Yeah, welcome back again to DNTV. My people, if you're in this channel, manze, please subscribe, hit the notification button, my people, and also like this video. Au sio? So today, James Orengo ameweza kusema that I don't believe Raila Odinga went to India willingly. I think he was forced to go in the company of certain individuals who have had many questions raised about them. I think there was intervention, and if a proper inquiry is held and established, the truth will finally come out, my people. The nation has been made to believe that his death was natural. My people, before we continue, let's check this short video.
Amolo Odinga is in this ODM, the leadership that is standing here. I said at the funeral of Jaramogi Oginga Odinga that they killed Jaramogi Oginga Odinga. I said in the presence of President Daniel Arap Moi that they killed Jaramogi Oginga Odinga. I also want to say, without fear of contradiction, the death of Raila Amolo Odinga, which is still a mystery to a lot of us, those bear responsibility of the death of Raila Amolo Odinga are out there, and they are silent about it. But I hope that one day we will determine the circumstances in which Raila Amolo Odinga passed away. And that must be an objective that we must achieve. And in telling Moi that
Now, Kenyans, why people don't believe that the death of the late Raila Amolo Odinga ilikuwa natural death, my people? First thing, Ruto signed 8 bills the day he announced the death of Raila Amolo Odinga. Watu wanajiuliza kwa nini Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kusign these 8 bills, my people. First thing, bill ya kwanza ilikuwa ni the cyber sijui inaitangwa ni cyber security ama ni cyber nini, my people, eh? Cyber security bill, my people. The second one ilikuwa this bill about privatization, my people. Do you know the real meaning of privatization, my people? Privatization ni kumaanisha that Mr. Excellency William Samoei Ruto atakuwa anauza mali ya serikali, my people, kama bado hawajaenda pale Senate ama pale Parliament, my people, in order to consult, sa atakuwa na ruhusa ya kuuza mali ya serikali kama JKIA, kama bado hawajaenda pale Parliament, my people. The second thing is that everybody is saying that walikuwa na Raila Amolo Odinga, tumeweza kuona Winnie Odinga, my people, akisema oh, walikuwa na babake, my people. Tumeweza kuona huyu anaitwa Gladys Wanga, my people, akisema the last day walikuwa na Raila Amolo Odinga, my people. Tumeweza kuona huyu anaitwa the sister of Raila, Ruth Odinga, my people, akisema the last day walikuwa na Raila, my people, na tunashindwa kwani nani walikuwa na Raila, my people? Winnie Odinga anasema ajui Oketch Salah. Oketch Salah anasema the last day before the late Raila Amolo Odinga, my people, kuweza kutuacha walikuwa na yeye. Na yeye Winnie Odinga anasema walikuwa na yeye, na Winnie Odinga anasema hajui Oketch Salah. Nao anashindwa kwani nani walikuwa na Raila Amolo Odinga hiyo siku ya mwisho, my people. So the third thing, my people, Oburu Odinga, kama unakumbuka vizuri, Oburu Odinga aliweza kusema that Raila Amolo Odinga aliweza kutuacha akiwa pale kwake, my people, upande wa Karen, my people, na tunashindwa kwani alifikaje pale India? Alifikaje pale India? Na Oburu Odinga anasema Raila Amolo Odinga aliweza kutuacha kwa kwake compound, my people. Hatujui kama ni mzee anazeeka, my people, ama ni nini, lakini kuko na some several questions tunafaa tujiulize, my people. The fourth thing, my people, is this Ruto's speech. Kama unakumbuka vizuri, kuna this Ruto speech manze aliweza kusema na ambayo iliweza kushtua Wakenya wengi. Aliweza kusemaje, my people? Let's check that video.
Haya, saa hii nimeona amepanga maandamano, na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jamii?
Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia. Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Sisi tulimsaidia akiwa rais ama namna gani jameni? Sasa anazungusha na huyu mtu sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. Eh? So wacha nisiseme sana. Hapa tuko na viongozi. Wacha nianze na mama anaitwa J.